Moyoni, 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 ingia moyoni, Yesu. Angaza moyoni, Bwana. Popote wajukubia sifuni Baba, Mwana naye Roho.
Asante Mungu kwa kutulinda tangia siku 6 na leo siku ya 7 umetulinda. Naomba uweze kutubariki siku hii ya wavumbuzi, uweze kututakasa, uweze kumtuma Roho wako aweze kutulinda katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tusikilize fungu kuu linatoka katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2 hadi wa 3. Nao anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Tutatoa nini kwa Bwana Muumbaji wetu? Chenye thamani. Bwana asema vyote tulivyo navyo ni mali yake, tuitumie kwa kazi yake. Kumbuka, kaze mwendo sasa, tukiwa na imani, imani iliyo thabiti na itufikishe mbinguni. Ni nani aliye na imani? Imani ile ya kweli iponyayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mbele yenu nitaenda kuwatambulisha waliotuhudumia siku ya leo. Aliyetuletea fungu kuu anaitwa Eli Kabla. Simama wapungie mkono washiriki. Aliyetuletea ombi anaitwa Mamvua Robert. Simama wapungie washiriki. Na aliyetuletea somo la sadaka anaitwa Stacy Chingolo. Simama wapungie mkono washiriki. Na ambaye ni mhubiri wetu wa leo atajitambulisha kabla hajaongea na sisi. Na mimi kama mwenyekiti, jina langu linaitwa Buda Kunes Manyama.
Tunakushukuru leo kutufikisha salama. Toka Adventure iliyopita hadi leo tuko salama. Umetulinda toka mwaka jana, tumefika salama. Ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe.
Somo la leo linasema safari ya ajabu. Fungu kuu linatoka kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2 hadi wa 3. Naye inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Fungu kuu linatoka kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2 hadi wa 3. Naye inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja na niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Safari ya ajabu. Kusafiri ni mojawapo ya shughuli bora zaidi ambazo tunaweza kuifanya tangia tukiwa watoto, na ninadhani ya kuwa watu wote tumewahi kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, mfano kuwatembelea mbuga za wanyama, kuwatembelea ndugu, rafiki na jamaa. Pia tumewahi kwenda kuwatembelea wagonjwa walioko mahospitalini na kuwafariji waliofiwa. Pia katika Biblia tumejifunza ya kuwa ipo siku tutafanya safari ya ajabu ya kuvutia na yenye maana kuliko safari zote ambazo tumewahi kuzifanya. Hebu tuangalie ni hali gani lazima ziwepo ili safari kuwa nzuri, ili safari kuchukuliwa kuwa nzuri. Namba 1, hatima ya ajabu. Baba yangu aliniambia alipokuwa mvulana mdogo, kusafiri kwa ndege ilikuwa ghali sana. Kwa hiyo walikuwa wakitumia basi na gari moshi ili waweze kusafiri. Lakini walikuwa tusome tena katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2 ambayo nayo inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi nikienda kuandalia mahali, nitakuja na niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Katika fungu hili tunaona ya kuwa Yesu alienda kutuandalia mahali ili mimi na wewe tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naye inasema mambo ambayo jicho halijaona na ambayo sikio halijasikia na wala hajakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu ameliandalia wampendao. Katika fungu hili tunaona kuwa Mungu ametayarisha makao kwa wale wote wanaompenda. Na jambo la pili ambalo inaweza kufanya safari kuwa nzuri ni safari katika kampuni nzuri au kundi zuri. Tunapozungumzia safari katika kampuni nzuri au kundi zuri, tunazungumzia kusafiri na kampuni nzuri. Unaweza kusahau usumbufu ulio nao katika safari. Mfano wa kampuni nzuri ni Kimbinyiko, Shabiby na Satco. Pia ukisafiri na kundi zuri au watu unaowajua, safari inaweza kuwa rahisi na ni fupi. Lakini safari ya kwenda mbinguni itachukua muda wa siku ngapi? Nabii Ellen White ameandika, pamoja waliingia katika wingu na kwa muda wa siku 7. Tukapanda kwenye bahari ya kioo ambapo Yesu alichota tari na kuzishika kwa mkono wake mwenyewe. Pia alitupa vinubi vya dhahabu na mitende ya ushindi. Katika maandiko, ukisafiri na kundi zuri, kama nilivyosema hapo awali, safari inaweza kuwa nzuri na ni ajabu. Hebu zingatia kwa makini. Tunapozungumzia kundi zuri, tunazungumzia namba 1, familia yetu. Mfano wa familia yetu tunazungumzia wazazi wetu, kaka zetu, dada zetu pamoja na dogo zetu. Namba 2, jamaa zetu waliokufa lakini kabla hajafa.
Mungu. Namba tatu, marafiki zetu. Namba nne, wanachama wa kitengo chetu. Mfano wa wanachama wa kitengo chetu ni Pathfinder, Adventure na YA. Amina. Adventure. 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 Tumeona kuwa Yesu atakuja kuwafufua kwanza wale waliokufa katika Kristo, pia tutanyakuliwa nao na kurithi ufalme wa mbinguni. Amina. Namba tatu, Yesu mwenyeji bora zaidi. Tayari tumeshaangalia mambo mawili ambayo namba moja tumesema ya kuwa makao lazima yawe mazuri. Namba mbili tumeshasema ya kuwa ni nani unayesafiri naye. Namba tatu, kama tulivyosema, Yesu mwenyeji bora zaidi. Tuliosalia na kumheshimu Mungu na kutumaini Mungu, tutafanya safari hiyo pamoja naye. Je, ungependa kufanya safari hiyo? Kama mimi ningependa kufanya safari hiyo. Wewe je, ungependa kufanya safari hiyo? Je, ungependa kufurahia ukarimu? Ungependa kufurahia ukarimu na Yesu? Kama mimi ningependa kufurahia ukarimu huo na Yesu. Wewe je, ungependa kufurahia ukarimu huo wewe na Yesu? Tukitaka kufurahia ukarimu huo na Yesu, ni lazima tumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na pia tubatizwe. Na hata kama hatutabatizwa, ni lazima tumwamini Mungu na kufanya Bwana kwa na kufanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Wapendwa, somo letu lilikuwa juu ya safari ya ajabu. Tumeona kuwa safari ya ajabu itakuwa kwa wale wote watakaomwamini Mungu na kumtumikia, pia watakaomweka Bwana kuwa, watakaomweka Yesu kwanza na kufanya maombi kila siku. Amina. Ni wangapi wako tayari kwa kumfanya Bwana kuwa, ni wangapi wako tayari kuwa na Yesu na kuwa na Yesu milele na kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Naomba msimame pamoja nami na wafuatao tutaongozana nao kwa ajili ya maombi. Atakayetuombea kwa upande wa watoto atakuwa Esther Charles. Karibu kwa ajili ya ombi. Na wa pili atakayetuombea kwa upande wa vijana atakuwa Mwalimu Fredi, na watatu atakuwa mchungaji wetu. Karibuni.
Washiriki tupige magoti tupate kuomba. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru kwa kutufikisha wakati huu, na pia tunakushukuru kwa ulinzi wako tangu tulipoanza somo letu zuri mpaka sasa tumefikia mwisho wa somo hili. Tunakuomba somo hili likatujenge sisi.
Na katika safari hiyo itakayokuwa ya ajabu, watu wako watapitia sayari mbalimbali ulizoziumba kuangalia kazi ya mkono wako, na kisha wataingia mbinguni na wewe ukiwakaribisha. Tunaomba tujalie kila mmoja wetu, toka watoto wadogo, vijana, watu wazima na wazee walioko hapa, tuyaandae maisha yetu, tujisalimishe kwako Bwana, tuyaishi mapenzi yako, ili saa hiyo inapofika tuwe tunaishi au tumelala, Bwana, tuamshwe tukutane nawe, tukaishi pamoja nawe katika ulimwengu wenye amani, ulimwengu wenye furaha milele zote. Asante sana kwa neno lako lililonenwa kwetu. Bariki mtumishi wako aliyetuhudumia, lakini wabariki watoto wote waliotuhudumia siku hii ya leo. Endelea kuwaombea wanapoendelea kukua, wasaidie kukua sawia kimwili na kiakili, wakikujua wewe Mungu, wakikupenda na kukupendeza, wakiwapendeza wazazi.
Somo lililopita ambalo lilikuwa likibeba kiini cha safari hii, na tukaona kwamba sisi kama wasafiri safari hii unatakiwa kuianza sasa hivi. Wavumbuzi! Wavumbuzi! Haya, sasa tukae vizuri, tukae vizuri, tukae vizuri. Alafu kae kwa kutulia. Hebu kaa kifalme. Tulia. Kwa hiyo tutakapokuwa tukisema wavumbuzi, wote tutaambatana kwa pamoja kuwapa
Historia ya chama hichi cha wavumbuzi.
ndio,
Kama ambavyo wavumbuzi leo wenyewe wanaamini wana safari ya kustaajabisha ambao mchana muda mfupi uliopita tumetoka kuona safari hiyo ni ipi. Sasa wavumbuzi ni chama cha vijana wadogo. Wavumbuzi ni moja ya chama kati ya vyama vitano vilivyopo katika idara ya huduma za vijana. Idara ya huduma za vijana ina vyama vitano. Tuna chama cha vijana wakubwa ambao tunawaita YA, tuna chama cha vijana wakubwa, yani wanaitwa wakubwa kidogo basi tuseme, ambao wanaitwa mabalozi, na tuna chama cha vijana wadogo ambao na wao wako kwenye makundi mawili, tuna watafuta njia pamoja na wavumbuzi.
ndio, naam,
Lakini cha tano ni chama cha BCM. BCM hawa ni wale vijana ambao wako vyuoni na wenyewe wanahesabiwa kama sehemu ya idara ya huduma za vijana. Lakini leo sasa tunataka kidogo, kwa sababu ni siku ya hawa wavumbuzi, tufahamu hawa wavumbuzi walianza kuwapo tangia lini.
naam, ndio.
Hawa ni watoto ambao kwanza tuna wa umri kuanzia miaka 4 mpaka 9. Kuna watu wanaweza kusema mbona mwanao mvumbuzi hapo umekaa naye huko unamnyonyesha? Hapana, yule sio mvumbuzi. Mvumbuzi ni mtoto anayeanzia miaka mingapi? 4 mpaka miaka 9.
4, 9.
Na chama hichi kilianza kuonekana kuwapo katika idara za huduma za vijana mnamo mwaka 1939 ambapo Conference Kuu ya kanisa letu ilitambua rasmi na kuanzisha madarasa, na kipindi hicho yalianza madarasa 4. Sasa hivi tumewaambieni tuna wavumbuzi ni watoto ambao wako kuanzia miaka 4. Kipindi hicho wanaanza haya madarasa yalikuwa kuanzia miaka 6. Lakini mwaka 1972 kongamano la kwanza la wavumbuzi lilifanyika kule Washington lililokuwa linaitwa Beavers. Sasa ilipofika mwaka 1988 kule Amerika ya Kaskazini walialika wataalamu mbalimbali wa watoto wakiwepo watu wa shule za Sabato, wakaunda kamati, na baadaye mwaka 1989 kamati hiyo iliboresha, kwa kizungu wanaliita Early Bird. Early Bird Kiswahili chetu huwa hatuna Kiswahili kilichotulia sana, lakini ni wale watoto ambao wanaaminika kuwa na sifa kufanya mambo kabla ya umri wao, yaani wanaweza kufanya vitu vikubwa havilingani na umri wao. Lakini darasa la tatu la miaka 6 wanaitwa nyuki wa shughuli. Nyuki wa shughuli ndio hawa miaka 6. Mtaona tumeingiza humu, na ukitaka kuwajua miaka 6 nyosha mkono juu.
Haya, 6, mikono juu, 6.
Miaka 6 simama juu. Mmewaona hawa? Mje mwafananishe na matukio yao, utaona wanapofanyaje kanisani. Kwa hiyo tabia zao, wakaeni watoto wazuri. Tabia zao zimefananishwa na nani? Nyuki wa shughuli.
Na nyuki wa shughuli.
Na mara nyingi kwa kweli hawatulii. Lakini darasa lingine ni mwai kufanya gwaride, au wao mara nyingi wameshakuwa wakubwa na hama, sasa wanahamia kwa watafuta njia. Kwa hiyo haya ndio madarasa 6 ambayo tunayo kuanzia ni mwaka mtaala huu uliboreshwa kwenye miaka 2004. Lakini Kuna hii nembo ambayo umeona imening'inia pia. Ehe, nyingine wamevaa kwenye mabega yao. Yes, ya. Hii ni nembo ya watafuta njia. Nembo hii ina maana, na ndio maana kama taasisi mbalimbali au makampuni mbalimbali huwa wanakuwa wana nembo yao, na hiyo nembo mara nyingi ina vitu ambavyo vina maana fulani katika kampuni yao. Vivyo hivyo watafuta njia, nembo yao ina vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, familia. Mtaangalia hata nyuma za skafu zao wamevaa nembo ina hicho kitu siku nyingi. Lakini maadhimisho rasmi tangu pale General Conference walipoamua sasa kilipokuwa kimetangazwa rasmi na kuwekwa karibia katika kila makanisa, kila majimbo yote mwaka 1989, hatukuwahi kuwa na siku ya kusema ya kumbukizi kama kanisa ya siku ya wavumbuzi. Siku hii ilianza mwaka juzi kwa mara ya kwanza, kama watu wanaokumbuka kwenye hiyo picha. Na kwa bahati nzuri kwa division yetu tukio hilo lilifanyikia hapa Dodoma katika kanisa la Kizota. Yale yalikuwa ni maadhimisho ya kwanza. Hatumaanishi kwamba chama ndio kilianza pale, lakini kama ambavyo watoto wetu wanazaliwa huwa tunawafanyia sikukuu ya kuzaliwa. Je, si bora kwamba kanisani watoto wakaona kwamba kanisa linawajali? Ndipo kanisa likakuja na siku hii ya kuwa tunakumbuka tangu kuwekwa kwa chama hiki, na tukio hilo lilifanyika chini ya kiongozi wa division aliyokuwa kipindi hicho Mchungaji Mwakalombe, na vyama vyote na idara za katika idara ya huduma za vijana kwa jimbo letu la kati mwa Tanzania viliungana kwa pamoja katika kushiriki. Na sisi vijana wetu hawa wa Chang'ombe hawakuwa nyuma, tulitoka hapa tulienda Chang'ombe,
Sana kwa uaminifu. Hii imetoka katika kitabu cha You Lost Me, tafiti hiyo inasema. Lakini pia tunaendelea, anasema kwamba vijana waliotoka kanisani wanasema hatujaliacha kanisa, bali kanisa ndilo lililotuacha. Katika kitabu kingine anasema kwa nini vijana wetu walioko kati ya umri wa miaka 10 na huwa wanatoka kanisani. Pia anasema kwamba asilimia 40 hadi 50 ya vijana wa kati mid-teens waliobatizwa huliacha kanisa wanapofikia umri wa katikati ya miaka 20. Sababu za kuliacha kanisa sio za kimafundisho bali ni za kimahusiano. Na ndio maana tumezungumza hapo nyuma kwa nini kanisa limeandaa huu utaratibu wa kuwa na siku hizi za wavumbuzi duniani na kwa nini tunafanya programu kama hivi. Lakini pia tatizo hili linazidi kuongezeka kwenye makanisa ya Waadventista wa Sabato kote duniani kote. Katika kitabu cha Adventist Review Oktoba 14, 2010 alisema, sijui kwa hakika kwa nini tuko katika hali hii. Huenda ni kwa sababu tumekuwa makini sana kujali mafundisho ya imani yetu kuliko mahusiano. Tunajishughulisha zaidi na orodha ya vitu tunavyovirekebisha na kuendana na nyakati tunazoishi. Ellen G. White katika kitabu kile cha mahitaji ya vijana, kuanzia ukurasa wa 207 mpaka 212 yanayo ameandika akisema, hasara kubwa imepatikana kwenye kazi ya kuinua ukweli kwa sababu ya kukosa umakini kwa mahitaji ya kiroho ya vijana. Wachungaji wa Injili ni lazima wawe na uhusiano wenye furaha na vijana wa makanisa yao. Anaendelea anasema, wachungaji wengi ni wazito kufanya jambo hili na kutokujali kwao ni dhambi mbele za Mungu. Kwa nini kushughulika na vijana walio miongoni mwetu kusitizamwe kama kazi ya umishonari wa hali ya juu? Kazi hii inahitaji ujuzi wa umakini sana, uangalifu wa hali ya juu sana na maombi ya dhati sana, hekima ya kimiungu. Vijana ni walengwa wa mashambulizi makubwa ya shetani, lakini wema, upole, huruma vinavyotoka kwa moyo uliojazwa na upendo wa Yesu vitapata.
Wavumbuzi! Niko mbele yenu na kuelezea tuzo ya uumbaji. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tujifunza Mungu ni muumbaji, aliumba kwa siku 6. Amina.
Amina.
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru.
Amina.
Siku ya pili Mungu aliumba anga la bluu na mawingu.
Amina.
Siku ya tatu aliumba mimea
Amina.
matikiti.
Haleluya.
Nne, Mungu aliumba
Vifaa vinavyotumika katika kutengenezea kikapu ni kama vile kindu, nyuzi na kadhalika. Amina.
Niko mbele yenu, naenda kuwaletea tuzo ya maombi tuliyojifunza miaka 9. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu kwa ajili ya Yesu Kristo ili tuwe na rafiki yake katika maisha yetu. Soma Yakobo 13 mstari wa 6.
Kuigiza, kuchonga na kadhalika. Kikapu ni nini? Ni kifaa kinachodumu cha kuwekea vitu mbalimbali kilichotengenezwa na mwanasanaa. Rangi zinazotumika katika kutengenezea kikapu, rangi ya kwanza ni rangi nyekundu, bluu na njano.